Umri wake haumruhusu kufahamu lolote linaloendelea maishani mwake, ima liwe zuri au baya, hivi kwamba unyama anaodaiwa kutendewa na babake wa kambo ni ishara tosha ya binadamu aliyetokwa na utu na kuingiwa na uhayawani.
Kumshika alijaribu na upande ya chini akashindwa.
Anapojaribu kutusimulia yaliyojiri, uchungu uliomjaa mamake unadhihirika bayana.
Sasa siku hiyo ndugu yake hakwenda shule, nikamwambia abaki na mtoto nikimbie mtoni juu mtoni ni mbali. Kukimbia mtoni sasa ndiye akaona nimeteremuka, akarudi akarukia dirisha. Kurukia dirisha akakuta mtoto akiwa peke yake wakiwa na ndugu yake wanacheza. Kagonga huyu kijana mkubwa kofi, akaanguka. Kuanguka ndiye akapata nafasi ya kushika dada yake.
Ana umri wa miezi 7 pekee, lakini hilo halikuonekana kuwa kikwazo kwa babake anayedaiwa kumbaka pindi mamake alipoondoka kwenda kuteka maji mtoni na kisha kufungasha virago vyake na kutoroka alipomaliza kutekeleza unyama huo, huku akimwacha mwanaye akivuja damu kutokana na majeraha aliyopata.
Juu nikuta damu ina bleed na huku inatoka hiyo uchafu ya nini inatoka kwa mdomo. Mtoto amefungana, hata ni kukufa tu alikuwa amekufa, Mungu tu ndiye alirudisha.
Inaarifiwa pia kwamba mtoto huyo amepata majeraha ya meno usoni na kwenye makalio.
Hizi miguu imewachanio kwa hii joint ya hapa. Shingo naye asimamishi, hiyo shingo ni kama iliwachana sehemu ndani. Akikaa hivi asimamishi, hiyo shingo inaanguka.
Tulipomhoji mamake alituarifu kuwa alifunga ndoa na jamaa huyo mwanaye akiwa na umri wa miezi 2 na kuwa mara kadhaa amekuwa akitishia kuwatoa uhai. Isitoshe, anadai jamaa huyo ana uraibu mkubwa wa dawa za kulevya.
Huwa anatumia bangi na pombe sana sana. Sasa mimi naona kama ni hiyo bangi ilimcontrol akaona ashike mtoto.
Anadai juhudi zake za kusaka usaidizi kutoka kwa maafisa wa polisi katika kituo cha tarafa ya Kiambogo, kaunti ya Nakuru, pia zimeambulia patupu, huku ikihofiwa kuwa huenda mtoto huyo akakosa kutembea tena. Zubeida Koome, KTN.